أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Fa amma al-yatima, al-yatima mansubu lima, yatim imekuwa ni mansubun. Fa amma al-yatima fala taqhar, akasema wa amma saila fala tanhar. Fa amma saila, fa amma al-yatima mansubun bima ba'dahu wajadka yatiman. Fa amma wajadka yatima, wajadka yatiman, tulikukuta wewe yatima. Kama wewe ulikuwa yatima, fala taqhar, basi yatima yote usimkaripie, sababu ni mwenyewe uko huko huko.
Wajadka wajadaka.
Eh?
Wajadka wajadaka.
Wawajadaka yatima, si mansubun bima ba'dahu, kitenzi cha nyuma hapo ndio kinanasibisha yatima. Musa, umeelewa?
Naomba ufutio.
Ufutio hapa baba. Futa maneno.
Umerudia.
Eh?
Umerudia.
Fa amma al-yatima, yofau ya istinafi. Alafu amma ni harfu sharti wa tafsil wa jawabuhu muqtarinan bifa. Fa amma al-yatima fala taqhar. Hiyo ndio jawabu ya ma. Jawabu ya imma hiyo. Hapo ni harfu sharti wa tafsil. Kwa hiyo tumesema amma al-yatima ni mansubun bima ba'dahu. Iyo yatima imekuwa mansubu kwa kitenzi cha aya ya nyuma hapo. Wawajadka yatiman, tulikukuta wewe yatima. Kama tulikukuta yatima, fala taqhar, basi yatima yote ule usimkaripie. Sababu na mwenyewe ulikuwa huko huko. Kwa na huruma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewa hapo eh?
Shakuelewa vizuri sana.
Al-kalamu ala taqdir wa amma sa'ila. Vile vile auzi Rajab. Al-kalam ala taqdir wa amma sa'ila wajadka sa'ila. Mansubu bima ba'dahu vile vile. Wajadka sa'ilan, akasema wa amma sa'ila. Wa amma sa'ila, ama yule mwenye shida, sawa, mwenye kuomba yule mwenye shida kusaidiwa. Wa amma sa'ila, yule mwenye kutaka kusaidiwa, fala taqhar fala tanhar, ne usimkaripie. Taqhar usimkemee, tanhar usimkaripie. Ina maana moja tu hiyo. Wanasema wenyewe ni wanasema hiyo katika kibalagha wanaita jinasu naqis. Kuna jinasu tam na jinasu naqis. Fala taqhar fala tanhar. Tofauti hapa kuna nuni, hapa kuna kafu tu, jinasu naqis na kuna jinasu tam. Kwa hiyo fala taqhar fala tanhar ni ile ile, usimkaripie usimkemee. Wa amma saila fala tanhar wa amma alyatima fala taqhar, jinasu naqis litaghyiri harfi thani min alkalimataini, kwa kubadilika harfi ya pili katika maneno mawili. Tanhar taqhar, hapa kuna nuni, hapa kuna kaf. Umeona eh? Lakini maneno kama vile yanafanana, tofauti katika harfi ya pili tu, hapa kuna nuni, hapa kuna kafu, inaitwa jinasu naqis. Ni balagha, tutasoma msiwe na wasiwasi, tajua yote haya. Wa amma saila, ama yule mwenye kuomba, fala tanhar, usimkaripie. We nini bwana wewe, ufanyi kazi? Sio hivyo baba. Kama unacho mpe, kama huna baba, mimi sina, ila inshallah tuombe Mungu, kesho naweza nikakuona. Na kuna maneno mazuri, sio ndio ya kuomba ushamkunja ushamta kifuti, wewe vipi ufanyi kazi, wewe mwizi nini? Sio hivyo. Wewe mwenyewe ulitokea huko huko baba. Wajadka sailan mansubun bima ba'dahu. Janahu bana. Sasa wewe hapo ulitajia mpaka uone fili imeka hapo hapo. Sasa itakuwa Qur'ani itakuwa kama meno tu yamebebana. Ikasema anaika fili tu. Hapa na kuweka mafuli fili utamtafuta mwenyewe nyuma huko. Sipitokea nyuma urudi nyuma ndo fili huko nyuma ndo ananasibisha hapa.
Allahu Akbar.
Tumalizie. Wa amma bi ni'mati rabbika. Wa amma tumesema ni harfu sharti wa tafsili. Wao ni harfu istinafi. Bi ni'mati bawe takhsisia hiyo. Kila kitu kina kazi yake hapo. Wa amma bi ni'mati, ama kuhusiana na neema. Afanya angeweka tanwini katika bi ni'matin, kaweka tanwini hajaweka? Hajaweka, kwa sababu neno kuna rabuka mbele hapo. Angekosa kuweka neno rabuka, Hiyo bi ni'mati ingekuja kwa tanwini, ingekuwa tanwini iwadhi baada hadhi mudhaf ilayhi. Wa huwa mudhaf al-kaf mudhaf ilayhi. Lakini sababu kuna rabuka hapo, tanwini tena nini baba? Kaacha Mungu weka tanwini hapo. Kana ngoja ndio niweke rabuka nisije nikaumiza sana kushindwa kunielewa. Lakini angeka tanwini hapo, wenye macho ya busara na wenye macho ya nazi wangeona maluelue tu hapo. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kuhusiana na neema. Lakini hapo kuna maneno kidogo tunakadiria, au sio? Kuna maneno tunakadiria. Wa amma bi ni'mati lati a'taka rabbuka, au sio? Amma bi ni'mati lati a'taka rabbuka fahaddith, ama kuhusiana na neema alizokupa Mola wako zioneshe, sio zizungumze. Hapo hadatha tunachukua maana ya pili, hatuchukui maana ya kwanza. Siyaqul lafz, dalalatu siyaq al-lafzi aqwa min dalalati siyaq al-maana. Chukua maana ya pili, maana thawani, acha maana al-awwali. Hadatha ya haduth, hadatha ya hadith, kuzungumza, kusimulia. Lakini hapa Mungu hana maana ya kusimulia. Wa amma bi ni'mati rabbika, ama neema alizokupa Mola wako fahadith, zioneshe watu wazione. Kama umesoma somesha watu wakuone. Kama una nguo vaa watu wakuone, upendeze. So unakaa kama vile una utajiri wa misukule. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema alizokupa Mola wako zioneshe watu wazione. Ndio hapo hadatha ya hapo, sio zizungumze. Tuzungumzaje jamani? Mimi nina hela, sio kuzungumza hivyo. Mimi nina hela, mimi na suruali 8, mashati 9 na viatu pia 20. Unavaa ngapi? Unavaa pia moja tu au zote 20 unavaa?
Al-aslu fil kalami haqiqiyatun duna al-majaziyya.
Asli yakini, asili hatukatai. Ndio tukasema kuna maana al-awwali wa maana thawani. Al-aslu fil kalami al-haqiqiyya maana al-awwal duna al-majaz. Lakini kuna maana nyingine ukitafsiri kihakika huwezi kufanikiwa. Allahu shakiru. Shakiru ni nini? Mtafsiri hapo.
Mwenye kushukuru.
Anamshukuru na? Si hakikia, si hakikia hiyo. Allahu shakiru hakikia duna al-majaz. Lakini ala al-majaz Allahu mashkuru. Mungu ni mwenye kushukuriwa. Rubbira bismi fa'il yuradu bihi ismu maf'ul ala al-majaziyya. Unasema al-aslu fil kalami haqiqiyatu duna al-majaziyya, au sio? Mimi nishahifadhi tayari, wewe unahifadhi. Umeona wapi?
Si katika usuli.
Katika usuli, Usuli ya kijarida ipo kwenye usuli tuliosoma ile juzu ngapi?
Tulia.
Ya pili ya kwanza? Juzu ya kwanza. Ipo gani bwana wewe? Ipo ipo. Tumalizie. Asweni imesha tayari au sio? Inshallah, so imeisha hapo, tutaendelea kesho.
Kwa hiyo hapo wao maneno wa nini?
Yuko wapi?
Yo amma binima.
So wao istinafi hiyo ya kwanza, sentence mpya. Allahu wa rasuluhu a'lam. Sanastamiru ghadan idha kana umrun baqi wal hayatu mamduda.